Na ala tuli.
Naam.
Ala sogezi mfano ni kama midomo, maanake unaona ukizungumza inatambaa ama inasonga.
Kabisa.
Tunao ulimi, tuna koo sehemu hii ambayo unaona mara nyingi inapanda na kushuka.
Kabisa.
Na kisha tuna ala tuli. Ala tuli ni kama vile meno yapo pale tu kwenye ufizi au tunaita masine.
Naam.
Vile vile ufizi wenyewe ni ala tuli au tumesema kwamba tunaita pia masine. Tuna kaakaa gumu, tuna kaakaa laini na kuna kaakaa pua.
Naam.
Kwa mwanafunzi pengine ambaye haelewi maana ya kaakaa gumu au kaakaa laini, kaakaa gumu ni sehemu ya kinywa upande wa juu. Anapoingiza mkono katika mdomo wake au kinywa chake, kuna sehemu ambayo atapata kwamba inakaa gumu kidogo na inakaa kama horofa hivi.
Naam.
Basi anapogusa pale, hiyo ndio tunaita kaakaa gumu. Kaakaa laini ni mbele unapoelekea katika kinywa, katika koromeo, sehemu ambayo mtu anapogusa anahisi kutapika, anahisi kutapika sehemu hiyo, ndio tunaita kaakaa laini, kutokana na ule ulaini, hata inakuwa vigumu mtu kugusa sehemu hiyo.
Naam. Naam. Naam.
Basi hiyo ni miainisho miwili ya sehemu hizo au ala za kutamkia. Tuna ala tuli na ala sogezi. Basi ni vyema tutambue ala hizi ili tutakapokuwa tunaainisha sauti zetu za Kiswahili kabla hatujaunda neno, maanake sauti ni kipashio kidogo cha neno. Kisha tuna silabi. Silabi basi inaundwa kutokana na sauti.